Haleluya, haleluya, haleluya! Wale waliokaa kule mbali sana, haleluya, haleluya. Unajua watu, sikiliza nikwambie, chenye uhai kinaongea kama kina uhai na kilicholala kinazungumza kama kimelala. Ikiwa kanisa lina uhai, lizungumze kama watu walio hai na lizungumze katika uhai. Nyosha mikono yako namna hii, pungie baba yako aliye mbinguni. Haleluya, pigia Yesu vigelegele na makofi mengi. Ndio. Jina langu mimi sio mgeni, naitwa Rose Mhando, nilivyo ndivyo nilivyo. Namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama tena kwenye hii madhabahu ya kanisa hili zuri, madhabahu inayonena mazuri, madhabahu inayonena ushindi. Unajua unaingiaga tu na kutoka, lakini hata hujui kwa nini unakujaga na kwa nini unaondoka. Haleluya. Nakushukuru sana Bishop kwa sababu umekuwa baba kwangu tangu nimeanza mpaka miaka 20 sasa. Wewe ni baba kwangu, haujawahi kupungua neno. Wewe ni baba kwangu na utaendelea kuwa baba kwangu.
Kidogo.
Haleluya. Najua aliniambiaje, nataka uje, hakuna kuomba, nataka uje kwenye mkutano. Nikasema tu wewe wasema, mimi niseme nini? Nikasema wacha niende nyumbani kwa baba, pengine kuna jambo natamani kulisikia kwenye macho ya Mungu. Haleluya. Lakini nimefurahi sana kwa sababu mkutano umeanza leo mpaka Jumapili. Mmekaa sana kama wafalme, mmekaa sana kama matajiri, mmekaa sana kwa posh. Ya, anasema amen, yani anakaa anasema amina. Sikiliza, naomba mkutano uinuke. Unajua tangu tumekuja tunaona watu wamekaa, wamestarehe, wanakula pozi. Pengine mtu atakuchati anachati namna hii mkutanoni, anachati. Ndio. Shida na Bishop, baba yangu, kwa heshima yako kaa chini kwanza, alafu wengine watafuata. Haleluya. Weka mikono yako juu. Praise team, hebu shika vyombo hapo kidogo. Wewe hata upige hiyo. Praise team, shika nani, shika vyombo vyako hapo. Shika vyombo, shika kinanda, shika gita, shika kila kitu hapo. Hiyo si za tatu tangi, hatuna shida. Tunataka tufanye kitu kingine. Pigieni Bishop makofi. Una roho mbaya mpaka hata kupigia makofi baba yako haupigi, piga makofi. Mimi nimekuja hapa nimeshangaa, nikasema hoteli kanisani. Yaani hivi mmefanya kazi kubwa, mjipigie hata makofi wenyewe. Wale wenye vitambaa shika namna hii. Shika kitambaa chako, hata kama una wigi umeomba kule, wewe shike, fanya namna hii tu. Fanya namna hii tu. Watu wa muziki mko tayari? Piga kinanda, nataka tuonane, piga drums tuonane. Usije hapa, nataka tuangaliane nikuone. Piga kinanda, natamani kuone. Weka ile blast yenye fujo. Ondoa ile liturujia, weka ile yenye fujo. Haleluya. Rose naye anatuchosha, nataka tuchoshe. Sikiza, pungua pungua hata mwili. Haleluya. Ongeza kii kidogo. Inua mikono, ongeza tena juu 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 juu. Inua tena, ongeza tena. Hapo. Praise team mko wote kweli? Jesus haya. Nasema ah, no, no. Jesus haya. Nasema hey, nasema haya. Haya, haya. Kubwa. Jesus haya. Haya. No, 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 sio hey. Sema haya. Haya, haya. Sawa sawa. Akuitaje ikiwa na mamlaka hapa Yesu anatawala. Haleluya. Jesus haya. Haya. Haya, haya. Usiseme haya haya. Sema haya. Haya, haya. Sawa sawa. Jesus haya. Haya. We, piga twende na sisi. Bam. Bam, bam. Okay, sawa sawa. Jesus haya. Haya.
Why? Jesus, haya haya. Okay, mtano kidogo tu alafu tuimbe, si ndio? Weka mikono yako namna hii. Baba yangu, weka chini, kaa chini, kaa chini, weka kabisa. Saa yako ukifika utakuja hapa. Nyosha mikono namna hii. Hivi kwani wewe unyoshe mikono una shida gani? Weka namna hii juu. Alafu kunja ngumi namna hii juu. Tunataka na wewe, subiri kidogo. Tunataka na wewe ushiriki kuimba, si ndio? Weka namna hii. Unajua kuna wale watu wanajua kupiga. Weka namna hii. Jesus, haya haya. Sasa sema hey, fanya haya. Jesus, haya haya. Lakini kule mtaani mshari na unapiga na ngumi. Weka namna hii mikono tena juu. Weka mikono juu. Jesus, haya haya. Sikia, tuende na biti. Waimbaji, mnaimba siku nyingi, mimi sioni kama zoezi gumu. Sogea hapo muone mpiga drums muone na macho. Tunaelewana? Sikia, mama, usitupigie hiyo. Tunataka tuimbe. Kwani na ninyi siku hizi mnakaa Dar es Salaam kweli? Si mnakula udaga, mnakula nini, mnakula vyakula vile vizuri. Na mbona mko hivi? Hii shida inatokana na nini? Weka mikono yako juu, mtoto wa Mungu. Weka tena tena. Sawa sawa. Jesus, haya haya haya. Haleluya. Unajua watu wasiomjua Mungu wanashangiliaga wale waganga wao kienyeji na wachawi wenzao. Hii ni Jerusalem. Na kama ni Jerusalem basi tuone kama hii kweli ni Jerusalem. Haleluya. Wale walioweka kope hawataki kusema haya, maana wanaogopa zitatoka. Usiogope, ikitoka utaenda kuweka. Nyosha mikono yako namna juu. Tena tena tena. Nyosha mikono, nyosha mikono. Wakina mama nasema nimesuka wigi langu, siwezi kunyosha mikono juu, jasho linanitoka, makeup inaniondoka, inanidondoka. Ukija siku nyingine kwenye madhabahu, kama umekuja kwenye mkutano, ondoa makeup, maana kuna kazi ya kufanya mpaka umalize mkutano. Haleluya. Weka tena mara ya mwisho tumfanyie Baba aliye mbinguni. Weka tena, nyosha. Alafu tukimaliza tunataka kusikia vigelegele na shangwe kidogo. Jesus, haya haya. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Niliona kwaya zinaimba hapa, kuna watu wameweka 4. Hivi nyumbani mwa Mungu unakaje na 4? Unawekaje 6 hivi? Unakaje kwenye nyumba ya Mungu? Sikia, Mungu alituumba tumsifu tu, mengine ya nyongeza, lakini tumsifie tu. Fanya kitu ili na wewe Mungu ajue ulimfanyia kitu siku ulipokuwepo kwenye mkutano. Haleluya. Hata kupiga makofi tu, hata kama kucheza huwezi, piga hata makofi, piga hata vigelegele, piga hata nini, fanya chochote kile kimsifu Bwana. Haleluya. Inua mikono useme ni Bwana. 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 Haya, shika kila kitambaa chako juu, kwenye kitambaa cha karibu wanipe. Hakuna kulala. Sikia, hakuna kufanya nini? Hakuna kulala. Weka namna hii, huu ni mkutano jamani. Haleluya. Weka namna hii juu, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Twende, twende, twende. Mwanamuziki uko wapi? Twende, twende, twende. Twende. Weka mikono juu. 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 Yesu, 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 Yesu. Asanteni, tunaweza kuimba sasa. Bwana kubariki. Sawa. Haleluya, pigieni Yesu makofi. Haleluya. Mziki mzuka. Unajua mwanamuziki yote tuambiane ukweli. Mziki ukiwa hapa umewekwa chini, mwanamuziki hasikii kucheza. Naongea ukweli. Sawa, hizi siku zote mchange, mtoe sadaka ili moja ikiungua inaenda kubebwa pale inaletwa mpaka mkutano uishe.
Mpaka mkutano ufanye nini? Mwambie shetani hatunyamazi. Hapo sawa sasa. Asante. Mimi nalijua hili kanisa, Bishop usione na wasimamisha. Huwa najua Jerusalem ni watu wa shangwe, watu wa vigelegele, sio watu wamekaa kaa tangu zamani. Haleluya. Uongo kweli? Ndio desturi yetu kuimba, kufurahi. Hata wengine, Bishop, nakwambia kweli, nimeenda Kongo nikamwambia kuna kanisa moja liko kwetu, liko Kahama, linaitwa Jerusalem. Hao wakiandaa mkutano hapatoshi. Watu wataimba, watacheza, pole hawawajui, lakini nilisema yaliyo mema ya Bwana lazima tuyashuhudie na kwa wengine. Ndio. Asante. Sikiliza. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunashukuru, baada ya mahubiri tunaimba tena. Jipange. Shida. Ngoja. Tuipakue. Haleluya. Ngoja. Tutaimba baada ya mahubiri kumalizika. Haleluya. Ah, jamani.
Pigieni Bwana wenu vigelegele na makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Sikia. Tulia kidogo. Wakina mama. Wakina Yesu hizo wakina mama hata kuitikia naitikia watoto ndio wamama, wamama watoto. Wakina mama. Kina mama tunaelewana vizuri. Hapa mpaka Jumapili mtanyooka. Unajua fika mahali mwili wako utoe sadaka kwa Bwana. Sema sawa, nina mapambo yangu mimi, lakini kwa ajili yako Bwana nikiimba hata lianguke wigi kama vazi la Daudi, hiyo hainitii hasara. Kwa ajili ya jina lako niimbe nicheze. Kuna watu hawawezi kufanya mikutano namna hii kama nyinyi mnavyofanya. Haleluya. Au unawaza ile sadaka ulitoa? Unawaza mimi mchango nilitoa na kucheza kunihusu. Haleluya. Haleluya. Yerusalemu ile ninaijua, tunatamani kuona inaendelea ikijulikana. Haleluya. Na kesho tutakimbia mpaka kule hivi, tunarudi, hakuna uremba. Na sibaki mtu kwenye kiti. Bishop, ulifanya vizuri kwa kweli watu kukaa kwenye viti, lakini hii mimi naona ni mbaya sana. Hiyo kukaa hapana, ni mbaya kuliko chochote. Ili Mungu akusaidie ukae vizuri, toka jasho alafu kaa kwenye kiti ukimaliza. Na kesho tukiimba tuko tunafurahi, watu wasimame pale, wasimame pale, wasimame kule nyuma. Haya mahema acha wazi. Mungu anakaa kwenye sifa. Wakati una siku ndipo Mungu anashuka. Mbona umbea mnaendaga muitu ya mlipwi, lakini mmo kusutana na kwenye maneno mnapeleka mjaulizwa. Yaani kwa mpaka jasho linakutoka umekonda kwa sababu ya shida za wengine. Uongo kweli? Unajua pengine Bishop yana anashindwa kuambia. Mimi nitawaambia nikitoka hapa naenda Dodoma mtanifanya nini? Kwanza mtanikuta wapi?
Waambie mama.
Kunichamba tukiwa hapa hamwezi. Maana wewe hata hapa ruhusa kusimama hapa. Tasimama mimi nikimaliza, ukitaka kunichamba mimi nishapanda gari langu moto, utanichamba nikiwa mbele. Ukiingia kwenye YouTube ukinichamba kwangu kiki inaendelea mbele. Haleluya. Lakini nikikwambia kama mwana wa Mungu kwamba nikicheza namna hii, basi hata kama una wanja wako mama mnene, Mungu amekujalia, mashallah, si mama fanyaga hivi tu. Kidole nacho ni shida. Sisi wembamba kama mbuni tutarukaruka kwa kweli. Wembamba jipigeni makofi. Yes. Mimi nimemaliza, lakini nimetaka kuweka utayari wa roho yako. Injili ilipokuja imekuja kuna makusudi. Baada ya mkutano Mungu awe amekufanyia jambo. Usiingie kama ulivyo na ukatoka.